Na mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hii ni 5 Media pamoja na Fresh Media. Haya, hapa unaweza kupata update mbalimbali ambazo zote zinagonga headline mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kubwa kuliko leo tunaangazia yale yote yanayohusu habari za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa ni kwenda hapo alipoandika subscribe, kisha bonyeza hiyo alama kengele ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Na story kubwa ambayo tunao siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kupata pigo la mmoja ya watumishi wa taasisi hiyo kuweza kuitwa kwenye kikao maalum cha TFF, ambao ni bodi ambayo inahusika na masuala mazima ya maadili kutokana na mwendelezo mzima wa Ali Shabani Kamwe, ofisa habari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kufuatia mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na mambo mengi yakiweza kuzungumzwa haya na yale mengine mengi yakizidi kuletwa kwenye sehemu moja zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ni kufuatia na msukosuko ambao unazidi kuikumba klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na kiongozi huyo Ali Shabani Kamwe kutokana na matamshi ambayo aliweza kuyatoa mbele ya vyombo vya habari au mbele ya umma wa Tanzania kupitia platform zake ambazo anazitumia. Aliweza kuandika maneno marefu akielezea klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama makoro wamekuwa wakibebwa mara kadha wa kadha na kupelekea kiasi kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club katika michezo zaidi ya 10 wakijiibukia ni washindi katika michezo yao, jambo ambalo Ali Shabani Kamwe ameweza kulitafsiri kwamba Simba Sports Club wamekuwa wakipendelewa na malalamiko yamezidi kuwa mengi takriban michezo yao 10 ya mwendelezo wa ligi kuu NBC Premier League. Masuala mbalimbali ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii yanaleta sintofahamu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania baada ya Ali Shabani Kamwe kuweza kuposti maandishi kama yale, huku tukiamini kwamba ligi ya NBC Premier League ni ligi namba 4 Afrika kutokana na ubora wa hali ya juu, uwekezaji uliofanywa na NBC Premier League, Azam TV pamoja na washirika wengine ya TFF pamoja na wadau wengine ambao wameendelea kuchochea ligi ya NBC Premier League inazidi kuwa bora kabisa. Basi TFF baada ya kukaa kikao chake, bodi ya ligi ikiongozwa na Almas Kasongo wameona ni hatua sahihi ya kumchukua bwana mzima, mtu mzima Ali Shabani Kamwe na kumpeleka kwenye kamati ya maadili ya TFF kwenda kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na matamshi na kauli nzito ambazo ameweza kuzitoa. Hivyo basi mimi sina la ziada, kazi yangu ni kukupitisha na kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea. Nini maoni yako kuhusiana na Ali Shabani Kamwe baada ya matamshi haya ambayo yameweza kumsababishia kupelekwa kwenye kamati ya maadili ambayo itahusika moja kwa moja kuona kama wanaweza kampa adhabu au la? Mengi yatazungumzwa kupitia 5 Yetu Media, ambapo tutaweza kufahamu adhabu ambayo atakayopewa au ataweza kusamehewa. Mara nyingi kosa kama lake limekuwa likihusisha adhabu zaidi ya shilingi milioni 1 mpaka milioni 10 kutokana na utovu wa nidhamu wa matamshi ya maneno mabaya ambayo yanaendelea kuchochea soka katika ukiukwaji wa kutamka maneno yasiyokuwa na staha. Mambo mbalimbali yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na huku kasi kubwa kwenye mwendelezo wa ligi kuu NBC Premier League tukiona Simba Sport Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans wakizidi kufukuzana katika viwango vya kufikia au kuongoza ligi kuu NBC Premier League. Mimi sina la ziada, kazi yangu ni kupitisha kwenye viwanja mbalimbali vya kimichezo kuzidi kuelewa yapi ambayo yanaendelea. Don't forget subscribe, like pamoja na comment. Bye mpaka wakati.